Nguzo za swala. Nguzo tulizungumza wakati ule. Nguzo ni kitu ambacho kitu kingine kinaegemea, hiyo inaitwa nguzo. Kama hapa ndani msikitini kuna nguzo sita. Kwa hiyo jengo linategemea hizi nguzo sita. Kwa hiyo na swala inategemea nguzo. Yaani swala imebebwa na nguzo. Sasa anayeswali lazima ajue nguzo ni kitu gani ili sala yake iwe sahihi. Asiyejua nguzo ni nini anaweza akachanganya akaitakidi kwamba sunna miongoni mwa sunna za swala yeye ikaitakidi ni nguzo. Sasa hii ikawa ni shida katika swala yake. Sheikh anasema rahimahullah, nguzo ya kwanza ania. Nguzo ya kwanza ni nia. Nguzo ya kwanza ya swala ni nia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote yanalipwa kutokana na nia ya mtu. Yaani nia yako ndiyo itakayokufanya ulipwe. Sasa swala ni miongoni mwa ibada, na kama ni ibada swala, nia ni kitu muhimu. Nia ni kitu muhimu. Innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote yanalipwa kutokana na vile ulivyonuia. Tunaweza kuwa wengi hapa katika kuswali, wengi sana, na tukaswali yote kwa pamoja, lakini nia zetu zikawa tofauti. Na kwa kuwa nia ziko tofauti, kila mmoja atalipwa kutokana na nia yake. Mtu anaweza akaingia kwenye swala, lengo lake likawa ni ria, anataka aonekane kwamba na yeye anaswali. Na nitatoa mfano ambao nautoa siku zote. Mtu anaingia kuswali kwa sababu anataka kazi au anataka mke. Kwa hiyo anajua baba wa yule msichana anaswali msikiti huu. Kwa hiyo yeye anakuja ili aonekane kwamba yeye ni mtu wa kuswali. Huyu kaja kuonekana. Sasa nia atakayolipwa ni ile iliyomleta kwenye huo msikiti. Nini kimekuleta? Ndivyo ambavyo utakavyolipwa. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni nia. Mtu yoyote ambaye hakuwa na nia ya kuswali basi hana swala, kwa sababu ukikosa nguzo na swala yenyewe haipo. Anasema yushtaratu muqaranatuha li ayi juz'in min ajza'i takbiratil ihram. Anasema na hiyo nia ni sharti iwe sambamba. Wa yushtaratu muqaranatuha, ni sharti hiyo nia iende sambamba li ayi juz'in, na sehemu yoyote ile, min ajzai takbiratul ihram, na sehemu yoyote ya takbiratul ihram. Takbiratul ihram ndio inayokuingiza katika swala. Sasa shekhe anasema nia na takbiratul ihram vyote vinatakiwa viende sambamba. Yaani wakati unapiga takbiratul ihram na unahudhurisha nia kwenye moyo Kwamba mimi naswali swala fulani, kama ni ya dhuhuri, kama ni alasiri, kama ni magharibi, kama isha, kama alfajiri. Yaani wakati unaswali unapiga takbiratul ihram, lazima kwenye moyo wako kuwe na hudhuri nia, nia iwepo, uwe unajua wewe unaswali swala fulani. Hii ndio nia. Sijui ninazungumza Kiswahili kigumu. Nia ni kule kuazimia kwamba mimi sasa naingia kwenye swala na swala hii ni swala ya dhuhuri mfano. Oh, basi ushakuwa na nia tayari. Tayari ushakuwa na nia. Mathalan wewe umetoka nyumbani ushachukua udhu, au umekuja bombani hapa msikitini umechukua udhu. Huu udhu unauchukua unajua kabisa kwamba mimi nachukua udhu kwa madhumuni ya kuswali swala fulani. Wewe umeanza kuihudhurisha nia mapema. Aliyechukua udhu nyumbani kaihudhurisha mapema, akaondoka mguu mosi mguu pili mguu mosi mguu pili mpaka msikitini. Yule aliyechukua udhu hapa ilikuwa sio nia yake, labda kapita tu njia, alikuwa anapita njia, mara kugeuka hivi anaona msikiti, akaona hapa hapa ni swali. Sawa? Kaingia kwenye chooni, katoka chooni, kachukua udhu, katoka kuchukua udhu, kaingia humu ndani. Huyu mtu ukimuuliza kwamba kilichokuleta humu ni nini, atakwambia kuswali. Swala gani? Ya dhuhuri. Sasa huyu kisha tia azma ya swala, mpaka anaposimama hapa panapokimiwa tayari yeye azma yake anayo na nia yake anayo, na ndiyo hali yetu sisi sote. Sisi tunaelewana? Zamani hapa tumewakuta wazee pakishakimiwa, na yeye ndo anasema uswali faradh salata dhuhuri arba rakaati maamuman Allahu akbar, si ndio hivi? Sasa nia mahaluha alqalbu, nia pahala pake ni moyoni. Na hata shekhe aliposema wayushtaratu, sikiliza maelezo vizuri, wayushtaratu inashartizwa muqaranatuha, hiyo nia iende sambamba, liayi juz'i min ajzai takbiratul ihram, na sehemu yoyote miongoni mwa sehemu ya takbiratul ihram iende sambamba. Ukitaja haiwezi kwenda sambamba. Ukisema utamke, kuna kimoja kitatangulia, kingine kitachelewa. Muqarana manake wakati unatamka takbiratul ihram tuqarinu binia, na nia ipo ndani yake, kwa sababu ukitamka, ukianza nia, nia itaanza kabla takbiratu al-ihram. Na shekhe anasema muqarana, ziende sambamba ma takbiratu al-ihram. Ili ziende sambamba, takbira utasema wakati nia unaileta, unaiweka moyoni. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya kwanza, nia. Nguzo ya pili, alqiyamu fil faraidhi lilqadiri alayhi, ni kusimama katika swala ya faradhi kwa anayeweza kusimama. Kusimama ni nguzo katika swala za faradhi. Hawezi kuwa mtu anaweza kusimama katika swala za faradhi tano akasema mimi nataka ni swali ili hali nimekaa. Haiwezekani, na wala swala yake haitoswihi. Lilqadirin, kwa mtu ambaye anaweza kusimama ni lazima asimame, kwa sababu Kusimama ni nguzo. Mtu hawezi kusimama kwa matatizo aliyokuwa nayo, hawezi kusimama kwa sababu ni mlemavu, ni mgonjwa. Hili ni tatizo, na ndio maana shekhe akasema lilqadiri alaihi, kwa mtu anayeweza kusimama. Kwa hiyo nguzo ya pili ni kusimama katika swala ya faradhi. Liqaulihi taala, ushahidi wa kusimama kwenye swala ya faradhi ni kauli ya Mwenyezi Mungu Taala inayosema waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili hali mko kimya. Waqumu, simameni. Yani mtu akitaka kuswali swala ya faradhi lazima asimame. Waqumu lillahi qanitin, simameni mbele za Mola wenu ili hali mmekaa kimya. Qanit, kwa sababu mwanzo maswahaba walikuwa wanaruhusiwa kuzungumza kwenye swala. Mtu akija akachelewa anaweza akamuuliza jirani yake, bana, hizi mmesha swali raka ngapi? Na mtu akamwambia tumesha swali mbili au moja au tatu. Kwa hiyo ilivyoteremka hii aya waqumu lillahi qanitin, simameni mbele za Mola wenu mkiwa kimya, basi kuanzia hapo ikawa ni haramu kuzungumza katika swala. Lakini ushahidi wa hapo waqumu lillahi, simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, manake usimame wakati unakusudia kuswali. Walikaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anamfundisha sahaba namna ya kuswali, kamwambia swali qaiman, swali ili hali umesimama. Fa in lam tastati fa qa'idan, ikiwa huwezi kusimama basi swali ili hali umekaa. Fa in lam tastati fa ala jambin, ukiwa huwezi kukaa basi swali umelalia ubavu. Fa in lam tastati, na huo ubavu nao ikiwa huwezi kuswali umelalia ubavu, famustalqiyan, ulale ili hali umelalia mgongo. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kile inachokiweza. Hii ni hadithi. Kwa hiyo hadithi hii imekuja kutuelezea kitu kimoja kimoja. Swali qaiman, swali ili hali umesimama. Huyu ni mtu ambaye anaweza kusimama, huwezi kukaa. Fa in lam tastati, ikiwa una matatizo yanakufanya usiweze kusimama, faqaidan, swali ili hali umekaa. Ikiwa una matatizo ambayo yanakufanya huwezi kukaa, fa ala jambin, swali ili hali umelalia ubavu wako. Fa in lam tastati, ikiwa na kulalia ubavu vile vile huwezi, famustalqiyan, swali ili hali umelala chali. Sawa? Wanazuoni wamehtilafiana mtu aanze kulalia ubavu gani? Maana Mtume akasema lalia ubavu. Ubavu gani? Ubavu ambao wewe utaona ukiswali hupati maumivu. Yaani kama ubavu wa kulia ukilalia hupati maumivu, basi swali ubavu wa kulia. Ukiona ubavu wa kulia unapata maumivu, basi swali umelalia ubavu wa kushoto. Sasa Mtume amesema alal jambi, lalia ubavu. Wa mustalqiyan, na kuswali ili hali umelalia mgongo, vile vile wanazuoni wamehtilafiana. Kuswali umelalia mgongo, unalalia mgongo ili hali wewe mwenyewe uko wapi? Wapo waliosema kulalia mgongo Utalalia mgongo kwa kurudi kule nyuma, yani miguu yako itaelekea kibla. Sisi tumeelewana? Yani kama hivyo mlivyokaa, mtu aanguke hivyo, alafu miguu iwe huku kibla. Wengine akasema hapana, sio utaelekea kibla. Akasema utaelekea, kichwa kitakuwa hivi, miguu itakuwa hivi, kama vile ambavyo mtu anasuniwa kulala. Sawa? Unasuniwa kulala ili hali umeelekea kibla. Kwa hiyo kichwa kitakuwa huku, miguu itakuwa huku. Wanazuoni wamehtilafiana kwa sababu Mtume hakuonyesha kaifia, namna ya kulala. Kasema swali umelalia mgongo. Kwa hiyo ikiwa umelala kwa hivyo nilivyosema mwanzo, wapo wanaozuoni wanasema hivi. Ikiwa umelala hivi nilivyosema mara ya pili, wapo wanazuoni wanasema hivyo. Na masala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema lala hivi wala hivi wala hivi, itabaki kuwa ni jitihadi ya maulama, na yoyote atakayefuata jihadi ya ulama yoyote katika hilo, kwa sababu hakuna nasi qati, hakuna nasi iliyokuja kwamba ukilala lala namna hii, hakuna. Kila mmoja ameachwa huru aangalie namna atakavyoelekeza wale wanaomfuata. Tatu, shekhe anasema takbiratul ihram. Sasa ni kuleta takbiratu al-ihram bisautin, anasema kwa sauti yasmauhu, ambayo yeye mwenyewe anaisikia. Wewe unaeleta takbiratul ihram usikie mwenyewe ile takbira. Liqaulihi ta'ala, ushahidi wa kuleta takbiratul ihram katika swala, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Yani ukisimama katika swala lazima umtukuze Mola wako. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, ushahidi wa pili wa kuleta takbiratul ihram katika swala ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema miftahu salati tahur, ufunguo wa swala ni mtu kuwa na tahara. Wa tahrimuha at-takbir, na kuihirimia swala ni kuleta takbira. Wa tahliluha at-taslim, na kutoka kwenye swala ni kutoa salamu. Miftahu swala at-tahur, kuruhusiwa kuanza kuswali ni kwanza uwe tahur, uwe na udhu. Wa tahrimuha at-takbir, na kuingia hiyo swala unaingia kwa takbir. Wa tahliluha, na kuitoka hiyo swala at-taslim, ni kutoa salamu. Kwa hiyo ushahidi wa takbira ambao umetajwa katika hii hadithi kwamba mtu hawezi kuingia kwenye swala mpaka alete takbira. Na takbira kama tulivyoizungumza awali ni kusema Allahu Akbar bila kuzidisha wala bila kutoa tamko lingine. Huwezi kusema Allahu al-A'zam. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo takbira ni Allahu Akbar, halina mbadala. Anasema nguzo ya nne, qira'atul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha. Anasema walbasmalatu ayatun minha, na bismillahi ni aya katika hiyo suratul Fatiha. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, Kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema la salata liman lam yaqra'u bi fatihatil kitabi, hana swala mtu asiyesoma sura Al-Fatiha. Hana swala asiyesoma suratul Fatiha. La salata, hana swala liman lam yaqra'u bi fatihatil kitab, mtu ambaye hakusoma suratu Al-Fatiha hana swala. Kwa hiyo madhali Mtume amesema hana swala mtu asiyesoma suratul Fatiha, hii ni dalili tosha kuonyesha kwamba suratul Fatiha ni nguzo, kwa sababu sunna Mtume hawezi kusema kwamba itakutoa katika swala. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallama, idha qara'tum, mnaposoma alhamdulillahi, idha qara'tumul hamdu, mnaposoma alhamdu, faqra'u bismillahir rahmanir rahim innaha ummul Qur'an wa ummul kitab wa sab'ul mathani wa bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha. Hadithi hii ameisahihisha Al-Albani, hadithi ya Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha qara'tumul hamd, mkisoma alhamdu, faqra'u bismillahir rahmanir rahim, someni bismillahir rahmanir rahim, innaha ummul Qur'an, kwa sababu hiyo Al-Fatiha ni mama wa Qur'an, wa ummul kitab, na ndiyo mama wa kitabu chote, wa sab'ul mathani, na ni aya saba zinazorudiwa rudiwa. Sab'ul mathani manake ni aya saba zinazorudiwa rudiwa kila swala, iwe la faradhi au ya sunna. Anasema wa bismillahir rahmanir rahim ihda ayatiha, bismillahir rahmanir rahim ni moja ya aya katika hiyo surati Al-Fatiha. Wanazuoni wamehtilafiana kuisoma surati Al-Fatiha. Madhhabu ya Imam Maliki, bismillah si aya katika surati Al-Fatiha. Madhhabu ya Imam Maliki, imamu wetu anayetuswalisha, maana watu wa Sudani ni Malikia, wao si aya katika surati Al-Fatiha. Sawa? Madhhabu ya Imamu Abu Hanifa wanasema haisomwi katika swala za faradhi. Kwenye swala za sunna utasoma bismillah, lakini kwenye swala za faradhi usomi. Madhehebu ya Imam Shafi na Imamu Ahmad ni aya katika surati al-Fatiha, lakini madhehebu ya Imamu Ahmad haidhihirishwi, inasoma kwa siri. Madhehebu ya Imam Shafi inadhihirishwa, haisomwi kwa siri. Na kila mmoja amesimamia dalili. Madhehebu ya Imam Maliki wanaosema si aya katika surati al-Fatiha wamechukua hadithi ya hadithi al-Qudus. Mwenyezi Mungu anasema kasamtu salata baini wa baina abdi, nimeigawa swala kati yangu mimi na kati ya mja wangu. Wakati ile hadithi inaanza kuzungumza, anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi, mja wangu akisema alhamdulillah, bismillah hakuna. Kwa hiyo imeanza hapa alhamdulillah mpaka mwisho, bismillah hamna. Kwa hiyo kama hamna haisomwi. Anakuja na ushahidi mwingine, sahaba kamuuliza tabi kamuuliza sahaba, wewe umeswali nyuma ya Mtume, umeswali nyuma ya Abubakari, umeswali nyuma ya Omar, umeswali nyuma ya Uthman, walikuwa wanasoma bismillahi?
Anasema walikuwa hawasomi. Mtume alikuwa asomi bismillah, Abubakari asomi bismillah, Omar asomi bismillah, Uthmani asomi bismillah. Sisi tumeelewana? Kwa anasema walikuwa hawasomi bismillah. Kwa hiyo kama walikuwa wasome bismillah, ingekuwa aya katika hiyo bismillah, katika sura al-Fatiha wangesema kwa sauti tusikie. Sisi tunaelewana? Sasa Imam Shafi na Imam Ahmad wao wanakubali kwamba ni aya. Wamekuja kutofautiana tu. Imam Ahmad anasema madhari ya kusoma kwa sauti walikuwa wanasoma kwa siri, walikuwa hawadhihirishi. Sauti inaanza alhamdulillah, sio kwamba walikuwa hawasomi. Sawa? Imam Shafi anasema ipo riwaya na hadithi ya Abu Huraira, zipo riwaya zilizotelemka na surati al-Fatiha ambazo hazina bismillah, lakini zipo riwaya ambazo zimeteremka zikiwa na bismillah. Sijui tunaelewana? Nao maimamu wote tunawazungumza wanne, wote ni mabingwa wa kiraati, wote. Hakuna mtu asiyejua kiraa tofauti tofauti, wote walikuwa wanajua, lakini wanakubaliana kwamba zipo riwaya zimeshuka na bismillah na zipo riwaya zikushuka na bismillah. Sasa ikiwa hali ni namna hii, wewe unaruhusiwa kuswali nyuma ya anayesoma bismillah kwa sauti na anayesoma bismillah kwa bila sauti na anayesema bismillah sio aya. Wewe unaswali nyuma ya wote hao, hakuna neno. Tumeelewana jamani? Hakuna neno wala hakuna bida hapa. Na ndio maana utaona misahafu yote kwenye surati al-Fatiha bismillah ni namba 1. Lakini baada ya hapo sura zinazofuata kuanzia Bakara mpaka surati Nas, bismillah inaandikwa tu, haiweki kama aya. Sawa? Kwa sababu na haya ndio madhehebu ya Imam Maliki kwamba bismillah imeletwa ili kutofautisha tu kwamba hii sura imekwisha inaanza nyingine, hii imekwisha inaanza nyingine. Kwa hiyo ukisikia bismillah tunajua sura hii imeisha, inakuja sura nyingine. Yaani imeletwa bismillah ili kutofautisha ujue mwisho wa sura na kuanza sura nyingine. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo sisi ni madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na wanazuoni wote wanne ndio wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo hawazungumzi vitu kwa matamanio ya nafsi zao, kwa namna ambavyo wamezisoma nusus na kuzielewa. Ama Imamu Abu Hanifa kama tulivyosema toka mwanzo, yeye sio suratul Fatiha tu. Yeye suratul Fatiha yenyewe haioni kama nguzo. Yeye nguzo ni Qur'ani. Sisi tumeelewana? Imamu Abu Hanifa yeye haoni al-Fatiha kama nguzo. Yeye nguzo anaiona ni Qur'ani, ndio nguzo. Yaani Qur'ani yoyote utakayosoma kwenye swala, yeye anaona ni sawa tu, sio lazima iwe surati al-Fatiha. Sawa? Faqra'u ma tayassara min al-Qur'ani, ndio yeye kasimamia hapo. Someni sehemu yoyote katika nini? Katika Qur'ani. Kasimamia hapo. Kwa nini amesimama hapo? Tulizungumza awali kwamba la salata liman lam yaqra'u bifatihatil kitabi, hana swala asiyesoma suratil Fatiha. Anasema hadithi kama hizi, mbona nyinyi hapa mnataka kulazimisha? Mbona sehemu nyingine hamlazimishi? Matamko ya hadithi kama hizi za Mtume yamekuja kuelezea vitu tofauti tofauti. Kwa nini hapa mnakwenda kinyume Na zinavyotafsiriwa hadithi zingine. Haya, kama ipi bwana Imamu Abu Hanifa? Sawa? Anasema hadithi ziko nyingi tu. La imanan liman la amana lahu. Haya, hana imani mtu asiyekuwa mwaminifu. Faman lagha fala jumu'ata lahu, atakayefanya upuuzi siku ya Ijumaa hana Ijumaa. La imanan liman la ya'manu jarahu bawaiqahu, hana imani yule ambaye jirani yake haepukani na vitimbi vyake, hana imani. Sasa hizi hana imani na hana swala, huku nyinyi mmetafsiri kwamba hana imani kamili, sawa? Mtu ambaye hana amana, sio kwamba imani yote hana, hana imani kamili. Yaani tukisema wenye imani namba moja watoke, yeye atoke kwa sababu yeye sio kamili. Hana swala ya Ijumaa mtu aliyefanya upuuzi. Mbona mmlazimishi kwamba Ijumaa ikishaisha swali ya dhuhuri? Na Mtume kasema hana swala. Sawa? Hana imani yule ambaye jirani yake haepukani na matatizo yake, kwamba hana imani kamili. Na hapa Abu Hanifa anasema hana swala kamili asiyosoma suratul Fatiha, lakini sio kama hana swala kabisa. Sisi tumeelewana? Lazima tujue. Abu Hanifa anawarudisha kule kule kwamba turudi kule kule, kwamba matamshi yaliyokuja kwa hadithi namna hii hayaonyeshi kwamba huyu mtu hana swala moja kwa moja. Yeye Abu Hanifa anasema ukitaka kuswali kwa ukamilifu soma suratul Fatiha, lakini utakuwa umehesabika umeswali hata kama ukusoma suratul Fatiha ukasoma sura nyingine tu, swala yako ipo. Sisi tumeelewana? Lakini tunasema kauli ya jamhuri ya wanazuoni, ukimtoa Abu Hanifa, Maliki, Shafi na Imamu Ahmad, wao wanaona kwamba suratul Fatiha ni nguzo. Kwa nini? Limudawamatihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume hakuonekana akiswali isipokuwa anasoma surati Al-Fatiha. Ingeonekana hata siku moja kaiacha kasoma kitu kingine, sawa, hii tafsiri yako Abu Hanifa ingekuwa sawa. Sawa jamani. Nguzo ya tano, arrukuu, ni kurukuu, watumaanina fihi, na kutulizana katika huko kurukuu. Usirukuu kama unakimbizwa, ni nguzo hiyo. Arrukuu wa tumaanina fihi, kurukuu na kutulizana kwenye ile rukuu. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema irka hatta tatumainna rakia, rukuu mpaka utulizane pale kwenye kurukuu. Mtume anafundisha swala, irka, rukuu, hatta tatumainna rakian, mpaka utulizane kwenye hiyo rukuu, ubaki kwenye rukuu mpaka viungo vyako vitulizane, sio pap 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 pap. Ukifanya hivyo unakwenda kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Irka, rukuu, hatta tatumainna rakian. Nguzo ya sita, al-i'tidalu, kutoka kwenye rukuu, watumaanina fihi, na kutulizana hapo ukitoka kwenye kurukuu. Ukitoka kwenye kurukuu manake unasimama unanyoka. Sasa utulie kabla hujakwenda kwenye kusujudu. Al-i'tidalu wa tumaanina fihi, Kuitadili na kutulizana kwenye itidali. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema irfa hatta ta'tadila qa'iman, nyanyuka. Irfa maana yake nyanyuka, hatta ta'tadila qa'iman, mpaka wewe umenyoka kabisa, utulizane, unyooke. Na kuna watu hawanyooki. Yaani kuna mtu anatoka kwenye kurukuu hajanyooka, mgongo ukanyoka, kisha aenda kufanya nini? Kisha aenda kusujudu. Tatizo hili. Hili tatizo. Irfa hatta tatumaina qa'iman. Sawa? Irfa, nyanyuka kutoka kwenye rukuu na usiende kusujudu hata tatumaina qa'iman, mpaka uwe umenyooka kabisa kwenye itidali. Saba, anasema asujudu marataini. Nguzo ya saba ni kusujudu mara mbili. Uweze kusujudu mara moja. Unasujudu mara ya kwanza, unatulia kidogo, unasujudi mara ya pili. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume wakati anafundisha swala amesema irfa hatta tatumainna jalisan. Sawa? Nyanyuka. Likauli sallallahu alaihi wasallam fi kulli rak'ati ma'a tumaanina, fi kulli rak'atin as-sujudu marrataini fi kulli raka'a, ni kusujudu mara mbili katika kila rakaa, ma tumaanina fihi, pamoja na kutulizana. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema usjud, sujudu hata tatumainna sajidan, mpaka uwe umetulia pale kwenye kusujudu pale. Usjud hata tatumainna sajidan, sujudu na utulizane ili hali umesujudu. Umesujudu tulia, sio unasujudu kama vile umelazimishwa. Usjud hatta tatumainna sajidan, sujudu utulie ili hali umesujudu. Nguzo ya nane, aljulusu baina sajidataini, ni kikazi kukaa baina ya sijida mbili. Yaani ukisujudi sijida ya kwanza unatakiwa ukae. Kule kukaa ni nguzo, na kuna watu hawakai. Kuna watu hawakai. Umesujudu mara ya kwanza unatakiwa ukae. Sawa? Aljulusu baina sajidataini ni kikazi kinachotofautisha sijida mbili. Kile kikazi kile ni nguzo. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema irfa hatta tatumainna jalisan, toka kwenye nyanyuka kutoka kwenye sijida mpaka utulizane ili hali umekaa. Yani ukae utulizane. Sio umetoka kwenye sijida ya kwanza makalio yako yamegonga visigino tu ushaenda sijida ya pili, wewe hujakaa. Irfa hatta tatumainna jalisan, toka kwenye kusujudu ukae utulie. Hii swala haina papara. Wewe unakimbilia wapi? Wewe umekuja uswali, mbona una haraka? Shetani asikuchezee. Nguzo ya tisa, aljulusu litashahudi alakhir, ni kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho, ni nguzo. Kule kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho ni nguzo. Watashahudu fihi, na kuleta tashahudi katika hiyo kikazi cha mwisho ni nguzo. Wassalatu ala nabii fi tashahudi al-akhir, na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama Katika kikazi cha mwisho. Sisi tumeelewana? Aljulusu litashahudi alakhir, kukaa kwa ajili ya kikazi cha mwisho. Watashahudu fihi, na kuleta tashahudi ndani yake kwenye hicho kikazi. Wasalatu ala nabii fi tashahudi alakhir, na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikazi cha mwisho. Na kumswalia maana yake ni salatu Ibrahimia, ni kumswalia swala ya Ibrahim. Lakini mtu asiyejua swala ya Ibrahim mpaka mwisho, akisema Allahumma salli ala Muhammad, inamtosha. Mtu asiyejua salatul Ibrahimia, labda bado anajifundisha swala au ni mgeni, inamtosha kusema katika kikazi cha mwisho Allahumma salli ala Muhammad. Kamswalia Mtume hajamswalia? Wasalatu ala nabi fi tashahudi al-akhir, na kumswalia Mtume katika tashahudi ya mwisho. Kwa hiyo hiyo ni nguzo ya 9. Nguzo ya 10, shekhe anasema at-taslimatul ula, kutoa salamu ya kwanza. Sawa? Na tulizungumza katika madhhabi ya Imam Shafi, salamu ambayo ni nguzo ni ile ya kwanza tu. Ukitoa salamu ya kwanza wewe umeondoka katika swala. Salamu ya pili katika madhhabi ya Imam Shafi ni sunna. Katika madhhabi ya Imam Ahmad salamu zote mbili ni wajibu. Lakini kwenye madhhabi ya Imam Shafi mtu akisema tu assalamu alaikum wa rahmatullah, akanyanyuka akaenda zake, swala imeisha. Pamoja hao wa madhehebu ya Imam Shafi wenyewe ukifanya hivyo watakushangaa, kwa sababu badala ya kusoma wao wamefuata mazoea. Hapa isha hapa, imamu tu aseme tu assalamu alaikum wa rahmatullah, akae kimya. Watu wakitoka huko nje zogo huko. Wengine watakaona swala ikutimia, wengine watakaonyanyuka waswali tena, wengine watakaona potelea mbali mimi sijui, wengine hivi tu itatokea. Lakini madhhabu ya Imam Shafi salamu ya nguzo ni moja tu. Moja tu. Kama wanavyofanya ibadhi, sio? Ibadhi salamu yao moja tu. Kwa hiyo kusoma ndio kunakompa mtu maarifa. Kwa hiyo hata ukienda pahala ukaona jambo unarudisha kumbukumbu kwamba mimi hili nimesoma liko 1 2 3. Hubaki tena unashangaa watu wakizozana, wewe unavaa viatu huyo unaondoka, kwa sababu wewe unajua kinachoendelea. Unajua kinachoendelea. Kwa hiyo salamu moja tu ndiyo nguzo katika madhhabi ya Imam Shafi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hizo ni nguzo 10 ambazo kila mswaliji anatakiwa ajue kwamba hizi ni nguzo, si sunna. Ajue hizi ni nguzo, sio sunna.